Endarasha. Unajua kupoteza watoto yani ni uchungu sana. Uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi, na wazazi wako wanalia sana. Mimi nashangaa ukiangalia wale ni watoto ambaye ni watoto hawana makosa, hawajakosea mtu, ambaye ni watoto yani kifo chenye walikufa kilishtua Wakenya na kikatufanya hata sisi Wakenya tukakosa hata maneno kwa vinywa vyetu. Serikali haiongelei maneno kama hiyo. Serikali iko inaanza kutuletea ma-PR nyingi. Mimi ile kitu nasema hivi, tusichukulie hii mambo ya Endarasha tuweke mambo na siasa. Lazima siasa tuweke kando na tuongee vile familia za hao watoto watasaidiwa. Tunataka tujue ni nini kilisababisha na ni nani alisababisha ndoa watoto, watoto wachanga, watoto ambaye ni innocent, watoto ambaye ndoto zao wameuawa hivyo na ndoto zao zimeenda hivyo. Huende ikawa tungekuwa na rais hapo, huende ikawa tungekuwa na governor hapo, huende ikawa tungekuwa na senator, huende ikawa tungekuwa na mbunge hapo, huende ikawa tungekuwa na watu yani wenye ujuzi tofauti, lakini wote wameshakufa. Ni uchungu sana na ni jambo linauma sana. Na mimi nasema serikali muhakikishe, tunataka ripoti ikuje tujue ni nini ilisababisha hawa watoto innocent wakakufa tu vi innocent hivyo. Haitakuwa ati watu wameingia kwa mashetani, wameingia kwa mashetani, wana sacrifice watoto wetu, na sisi tunasema sijui nini. Sisi tumeshajua sana. Ukiangalia ma principal kwanza, hizi mashule tamaa imeingia mpaka kwa ma principal, wanaingia kwa ma devil worshippers, wanatoa watoto sacrifice. Tunashindwa, vitu zinakuja kutendeka. Ukiangalia huyu rais wa Uganda vile alikuwa hapa, kuondoka hivi tunasikia watoto wamepatikana Uganda. Tunashindwa, kwani kuna biashara inafanyika Kenya na Uganda? Hii ni vitu ambaye tumebaki tumechanganyikiwa, tumeshindwa kujielewa. Kwa hivyo mimi nasema hivi Wakenya, najua tuko katika huzuni, tuko katika kutiririsha machozi. Wazazi wenye walipoteza watoto wao tunawatia moyo na tunasema serikali, tafadhali muweze kushughulikia hizi familia, muweze kusimama na hizi familia. Tunataka uhaki utendeke, tunataka uhaki utendeke. Hatutakubali vitu kama hivi vinatendeka katika taifa letu. Msiposhughulikia hii, ingine ingine na ingine na ingine itakuja. Hii mambo ambayo mmezoea msemo ati investigation still going on, hiyo vitu hatutaki. Tunataka hiyo investigation mara moja. Yeah? Tutaki mambo na Shakahola kwa taifa letu. Shakahola ona imekula watu, lakini bado investigation still going on. Na already Kware pia ndio hii. Ndugu zetu na dada zetu wamepatikana kwa magunia. Investigation still going on. Muna ndo hii Endarasha tena. Tena investigation still going on. Tena ingine itakuja itendeke, investigation still going on. Hiyo imekuwa ni wimbo na tumesema hatuta allow stupidity kama hiyo. Tunataka hii investigation, DCI, hii ni kazi yenyu. Tunataka ripoti ikuje mara moja. Hatutaki mambo ya kutuzungusha come here go here, hatutaki. Tumechoka Wakenya, na saa hii sisi mambo na investigation still going on. Tunataka hilo neno liweze kuondolewa. Tunataka tuone inaletwa kuwa nini litendeka na watu wangapi wameshikwa na wahusika, mpaka hata mlinda mlango. Tunataka tujue hii mambo yote. So kwa hivyo Wakenya, ni jambo la uchungu, ni jambo la huzuni kwa yale yanatendeka katika taifa letu, bali tunajua yote, Mungu ana sababu katika kila jambo, na tunajua Mungu anaenda kutusaidia na atatupatia hekima yake, na apatie hata viongozi hekima, maana kiongozi bila hekima nchi itapasuka. Uongozi bila hekima nchi itawaka moto, itateketea. Sasa sisi tunasema hivi, kiongozi Kindiki, mimi nashangaa sana, bado Kindiki Hajakuja kimasomaso atueleze nini ilifanyika hapa Kware. Na hiyo ni kitu tunashangaa sana. Tunashangaa sana. Na tunataka tu tuambiwe ukweli na tuambiwe ukweli. Tukiangalia Mount Kenya ndio wanapigana huko na mambo sijui na kingpin, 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 na watoto huku wanakufa, kingpin, na watoto huku wanachomeka. Hii wacha nikwambie, hii si wakati ya kupigania hiyo. Ni wakati kwanza tusuluhishe hii, ndio hii ingine tuangalie baadaye. So nikimalizia, ninasema hivi, Wakenya tuwe na subira, tujue ni nini kimetendeka kwa watoto wa wenzetu na watoto wetu. So sisi na mimi kwanza, wacha nikwambie Museveni. Museveni, uko na miaka 83 in power. Umeongoza Uganda for 38 years. You are old. Kijana ako hapo anaitwa Bobi Wine. Shupavu, ako na maono, ako na mwongozo ndani yake. Unaanza kutesa Bobi Wine. Sisi wacha tukwambie, uliona vile Gen Z ya Kenya iliamka vile imemwangaisha Ruto. Mpaka Ruto alibaki hiyo finance bill alipiga teke. Tunakuambia hivi, Museveni, already wewe umeshakuwa mzee. Ukiona serikali, ukiona Uganda unaiongoza ni kama boma yako. Mke wako ni Minister of Finance, kijana wako ni jemedari wa majeshi, msichana wako yeye ndo amesimamia Central Bank of Uganda. Wewe mwenyewe you are a dictator president. Hautaki kuona hati yeyote amejitolea ati anataka kukuwa kiongozi hapo. Bobi Wine ndio huyu amejitoa. Ukiangalia ni kijana, ukiangalia ni kiongozi, ukiangalia ni mtu ako na maono, ukiangalia ni mtu ako na sauti ya wana Uganda. Mimi nasema Uganda people, you better to wake up. You better to wake up. Choose Bobi Wine. Bobi Wine is a leader. He has leadership. Bobi Wine is from God. You choose Bobi Wine. Stand with Bobi Wine. Sisi tunasema hizi mambo. You stand with Bobi Wine. When you elect Bobi Wine to become your president, now you have changed hizi vitu mambo na what do we call it? Hizi vitu mambo hizi mambo na mambo na watu kushikwa, unaona? So Bobi Wine ata change leadership ya Uganda. Bobi Wine atatoa hii mambo na captivity, because Uganda today you are in captivity. You are in captivity, you are in chains. Museveni and his family are your chains. And when we elect Bobi Wine, you will come out of chains, because Bobi Wine, he has a key to take you to move you out of chains. So me, as a heart in Kenya, in Bunge la Mwananchi Jacaranda, I will stand with Bobi Wine, and I say, Bobi Wine, press on, going on, stand strong, stand still. You are the deliverer of Uganda. Thank you.
Wewe kuja hapa.